Bana, hapa kwa Mkapa chuma 4, lakini kule Malawi chuma 2.
Yes. Ndio.
Matokeo kwanza mmeyapokea vipi nyinyi wawili hapa?
Ni furaha.
Yaani kila mtu wake.
Sisi furaha tu. Huyu furaha na mimi furaha.
Furaha.
Ndio maana mke na mume tuna furaha sehemu zetu zote. Yeye kwake furaha nampongeza, na mimi kwangu furaha ananipongeza. Mimi Mayele simemuona vile kati ya chuma tatu peke yake. Yaani katika ndo hattrick ya kwanza klabu bingwa. Mayele anaondoka. Mechi ya pili anaweza kati ya mtu tatu zingine, anaweza kachukua kiatu chake Mayele. Hichi kiatu kikichukua ni kiatu cha kweli. Ukiongoza hapa hakuna figisu figisu. Sisi kwanza Yanga tuko vizuri, ndio maana tunamtia mtu 5 au 7. Utakataa matatu manne utayakubali.
Wanasema ganda la ndizi zalani kama mteremko hivi.
Hakuna. Mwaka jana tulianza hapa Yanga tujakuwa vizuri sana. Unajua kwamba unapomsifia mtu msifie na huyu. Mwaka jana tulicheza hapa, tulitoka tulifungwa goli moja hapa. Timu yetu haijakuwa vizuri. Sasa hivi tuko vizuri, kwa nini hutaki mtu kutusifia? Je, tungetoa suluhu au tungefungwa? Kwa sababu wale ni kila mtu ni klabu bingwa. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tunajipongeza, sisi wenyewe tunajipongeza, hatuhitaji mtu mwingine aje kutupongeza.
Okay, Malawi kule Moses Phiri pamoja na John Bocco Adebayor. Unazungumzia vipi performance ya Simba ikiwa katika michezo ya kimataifa ugenini?
Yaani kimataifa Simba umsumbui. Nashukuru tu Mungu tumepata matokeo. Yaani kikubwa kwamba Phiri kama Phiri hakutrendi sana kwenye mitandao, yaani kuonekana mchezaji hatari kama alivyokuwa anasikika nani Aziz Ki, yaani wachezaji ambao wale kiki zilikuwa zinaonekana kabisa, yani huyu kweli mchezaji. Kwa Patrick Phiri ni mchezaji mzuri na mpaka sasa hivi ana magoli 4 na bado atazidi kutupia na magoli yake anaofunga. Mimi mwenyewe najiuliza huyu anajifundishaje magoli haya anaofunga, anaingia mpaka kwenye boksi, yani pale pale kipa huyu hapa na anafunga. Nasikia huko leo kati ya goli moja hatari.
Kwa hiyo
Tunasubiri tu, tunaweza kiatu kikarudi tena hapa.
Mgunda tumpe timu.
Haya ni makubaliano wenyewe viongozi. Mimi siwezi kusema apewe timu. Hiyo inajulikana nani ligi yetu ya Afrika au ya Tanzania. Ukishamwacha Mwafrika au yule Mtanzania watu wataanza kusema oh Simba sijui nini. Makocha ni wazuri, wapo hapa hapa wazawa. Sio kama ni hatuna makocha. Makocha wapo. Na Juma anajulikana kocha mzuri, sio mbaya.
Okay, kwa hiyo leo burudani leo.
Leo ni furaha.
Leo burudani.
Leo tunafurahi Tanzania, yani tunafurahi.
Burudani. Mimi ninachosema kwamba watu waje tuna kapo zao tu. Maana kuna watu wanachuki sana na kapo zetu sisi. Kwa sababu sisi mke na mtoto tumekuja kuamua kuja kuleta ladha katika kandanda. Tunatembea popote, ni waaminifu katika mambo yetu ya ndoa. Kwa hiyo kama ukija katika uwanja wa Benjamin Mkapa uje na kapo yako itakuwepo kwanza, ni soka litakuwa juu vile vile na ladha itakuwepo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.